Amina. Basi mtu wa Mungu unayeandika, unaweza ukaandika kichwa cha ujumbe, sifa ya mcha Mungu au ya mwabudu. Kichwa cha ujumbe, andika sifa ya mcha Mungu au mwabudu. Sifa ya mcha Mungu au mwabudu. Mcha Mungu kuna sifa anatakiwa kuwa nazo ili awe na sababu ya kumcha huyo Mungu. Kwa hiyo kama mwabudu au kama mtu mcha Mungu, lazima kuna sifa ambazo inatakiwa uwe nazo au niwe nazo ili niwe nina sababu kupitia sifa hizo niwe nina sababu ya kumwabudu huyo Mungu. Bwana pewe sifa. Vigezo kwa maana nyingine, sifa za mwabudu au mcha Mungu, sizungumzii sifa ambazo zinatakiwa zionekane machoni pa watu. Nazungumzia sifa ambazo inatakiwa Mungu azione ndani ya mtu, ndani yangu au ndani yako, ili hizo sifa zitoe kibali kwa maana ya kumwabudu huyo Mungu. Wanadamu wanaweza wasizione hizo sifa, watu wanaweza wakasema hakuna hizo sifa, lakini Mungu anapotazama na kukuangalia au kuniangalia, inatakiwa azione hizo sifa. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo wanadamu kuna wakati wanaweza wakakataa kwamba huna vigezo, huna hizo sifa, lakini Mungu akaziona hizo sifa, ukawa na sababu ya kumcha na kumwabudu, kwa sababu kuna kitu tunasema kwamba sifa za mwabudu au sifa za mcha Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kukataliwa na watu au kupingwa na watu sio sababu, wala usilaumu, kwa sababu tunajifunza hata akina Daudi walipingwa wakawa ni wachungaji huko maporini, lakini Mungu alipoiona sifa ndani ya yule mtu, anasema upako ulimfuata kule kule pangoni, hatimaye kwenda katika ufalme. Maana yake kulikuwa kuna sifa ndani ya Daudi. Wakina Joshua walisimamisha jua, maana yake kulikuwa kuna sifa ambazo Mungu aliziona ndani yao hadi kufika kusimamisha nini? Jua. Aliyesimamisha jua sio Joshua, aliyesimamisha jua ni Mungu, kwa sababu kuna sifa ambazo aliziona ndani ya Joshua, kukawa kuna sababu ya kulisimamisha jua ili vita vipigwe mchana mchana. Haleluya! Bwana pewe sifa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hebu tuende tuangalie baina ya sifa ambazo mwamini au mcha Mungu au mwabudu inatakiwa uwe nazo. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo sifa namba moja ni upendo. Ni upendo. Upendo ni maisha ya kujitoa kwa ajili ya Mungu. Upendo ni maisha ya kujitoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima aone kitu upendo ndani ya mcha wake au ndani ya mwabudu. Kwa hiyo bila upendo, kujitoa na kumpenda Mungu katika hali zote, katika maisha yote, maana yake Mungu akiangalia moja ya sifa ambayo unaweza usiwe nayo ya kumpenda, maana yake sifa hiyo ya kumwabudu Mungu na kuwa sina, au sifa hiyo ya kumwabudu Mungu unakuwa huna. Kwa hiyo sifa namba moja ni upendo, ni maisha ya kujitoa kwa ajili ya kumpenda Mungu. Cha kwanza, ili mtu uweze kupata kibali kwa watu na upate kibali kwa Mungu, cha kwanza ni kumpenda Mungu. Anasema mche Mungu nawe utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya! Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 15 13. Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 15 13.
Tumefika wote? Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo lazima mcha Mungu mwabudu, lazima cha kwanza uwe na upendo wa kumpenda Mungu katika hali zote. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anasema kwamba hakuna aliye na upendo, hakuna mtu aliye na upendo mkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo hapa tunaona ni wazi kabisa Yesu hakuangalia thamani na maisha ya mwanadamu, thamani ya maisha yangu na maisha yako, isipokuwa alichokiangalia yeye ni kwamba lazima aonyeshe upendo wa dhati, mimi na wewe tupate kuokolewa kutoka katika maisha na vifungo vya shetani. Hakuangalia kigezo kingine kiwacho chochote. Kigezo kikubwa ilikuwa ni upendo tu peke yake ambao Yesu aliuonyesha msalabani ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Kwa sababu hiyo Yesu, kwa sababu alionyesha huu upendo, sasa upendo unaogeuka kwa mara nyingine, lazima sisi kama waabudu au kama mcha Mungu, lazima huo upendo ugeuke sasa kwangu na wewe, kwa maana ya kumpenda huyo Mungu, ili tuwe na vigezo au sifa ya kumwabudu huyo Mungu. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo kama tutapoteza sifa ya upendo, kumpenda Mungu, maana yake hatuna sifa mbele za Mungu. Tumepoteza sifa ya kumwabudu au ya kumcha. Upendo anasema hauangalii vitu, sio upendo wa vitu. Upendo anasema hautakabali, upendo huu haujivuni. Kwa hiyo kuna wakati mtu wa Mungu, kama itafika wakati tukapoteza sifa hiyo ya upendo, maana yake hatuna kibali cha kumwabudu Mungu wala kumtumikia Mungu, kwa sababu moja, tumepoteza sifa ya upendo. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2, kuna moja ya kanisa lilipoteza kitu kinachoitwa upendo. Akaliambia lile kanisa kwamba umepoteza upendo wa kwanza. Kulikuwa kuna upendo wa kwanza ambalo lile kanisa lilikuwa linampenda Mungu katika hali zote, katika mapito yote walikwenda na Mungu, lakini kuna wakati walikutana na vikwazo. Ukisoma sura ya 2 pale utapata kuna baadhi ya makanisa 7 inaelezea pale. Anasema umepoteza upendo wa kwanza. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama itafika wakati nikipoteza ule upendo wa kwanza, upendo wa Yesu Kristo ambao aliugharimia kwa neema yake. Kuna wakati unaamini, kuna wakati unaokoka, ulionyesha upendo wa kweli mbele za Mungu, ulionyesha upendo wa dhati, lakini tunaona anasema kwamba umeupoteza upendo wa kwanza. Ili kwamba ionyeshe ninayo sababu, ninacho kibali, unacho kibali, unayo sababu ya kumwabudu huyu Mungu au kumcha Mungu, ni lazima uwe tayari kurudisha upendo wa kwanza. Sema amina. Upendo wa kwanza sio upendo wa mwisho. Kuna upendo ambao Mungu anautaka ndani yangu au ndani yako, ni upendo ule wa kwanza. Hapa katikati, kutokana na maisha au na ulimwengu au na dunia, tumekutana na vitu mbalimbali vinaweza vikakuchanganya ufahamu wako. Kuna dini zimeibuka zinaweza zikachanganya ufahamu wako, ukajikuta unachepuka, ukajikuta unauacha upendo wako wa kwanza wa kumpenda Mungu kwa sababu ya vitu, kwa sababu ya maisha. Basi anasema kwamba kumbuka, umeupoteza upendo wa kwanza. Unapoupoteza upendo, maana yake unapoteza uhusiano au ushirika wako na Mungu. Kwa hiyo upendo wa Yesu Kristo ulituunganisha baina ya sisi na Mungu. Maana yake katikati palikuwa na kiambaza kinachotugawa. Kiambaza hicho ni dhambi, ni makosa tuliyokuwa tukiyatenda, tulikuwa tumekufa. Lakini kwa upendo huo Yesu Kristo bila kuangalia kitu chochote akajitoa ili amnunulie Mungu watu wake, ili atununue sisi kama watu wake tufanyike miliki ya Mungu. Na ukisoma katika Kolosai 1:13 anasema akiisha kutuokoa alituhamisha katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo Lake. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaishi katika ufalme mwingine. Sasa katikati ya huo ufalme wa mwana wa pendo lake, tunatakiwa kumpenda Mungu katika hali zote. Haijalishi unapitia mazingira gani, haijalishi unapitia maisha gani, kinachotakiwa ni kumpenda Mungu kwa sababu yeye alitupenda kwanza sisi, akajitoa. Alipenda kwanza. Ukisoma katika Yohana ile 3:16, si ndio? Anasema kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa mwana. Cha kwanza alipenda. Huwezi kujitoa au kuwa na vigezo au kuwa na sifa hizo za kumwabudu Mungu, lazima uchukue hatua ya kupenda kwanza. Kama yeye au neno linavyosema, aliupenda kwanza ulimwengu ndipo akajitoa. Kwa hiyo ili kwamba tuwe na sifa au vigezo vya kumwabudu Mungu, kumcha Mungu, cha kwanza lazima tuwe na upendo wa kumpenda Mungu. Pia upendo ule unatusababisha kuwa na nguvu ya kufanya nini? Kujitoa, kuendelea kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama itafika hatua ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa maneno yako yote, maana yake Mungu akiangalia unayo sifa ya kumwabudu au kumcha. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na hizo sifa sio kwamba inatakiwa zionekane, na nataka nikuelekeze, hizo sifa sio kwamba inatakiwa zionekane machoni pa watu, inatakiwa zionekane machoni pa Mungu. Anasema itaidini kujionyesha mbele za Mungu kuwa mumekubaliwa, watendakazi msiyekuwa na kutahayari. Kwa hiyo tunaona kumbe sifa ya kumpenda Mungu. Pia Mungu tunapompenda yeye anasema kwamba anafanya kazi pamoja na wanao mpenda. Maanake kama nitapoteza sifa ya kumpenda Mungu, ni ngumu sana Mungu kufanya kazi pamoja na mimi. Ni ngumu sana Mungu kufanya kazi pamoja na wewe. Kwa sababu anasema yeye hufanya kazi pamoja na wanao mpenda. Hiyo ni kanuni. Penda usipende au pinge usipopinga, ni lazima kumpenda Mungu. Ndipo Mungu anaweza kufanya kazi na wewe au na mimi, kwa sababu neno linasema kufanya kazi pamoja na wanao mpenda. Haleluya. Lakini sifa ya pili, tujae imani. Sifa ya pili, tujae imani. Imani ni kuishi maisha ya kumtegemea Mungu na neno lake. Maana ya imani. Bwana apewe sifa. Ni kuishi maisha ya kumtegemea Mungu na neno lake, ndio maisha ya imani. Kwa hiyo kama tutaishi maisha ya kumtegemea Mungu na neno lake, maana yake tutaweza kuishi maisha ya imani katika huyo Mungu. Na Mungu atakapoangalia tunapoishi maisha ya kumtegemea Mungu na neno lake, maana yake moja, ataona kwanza tuna imani. Kwa hiyo anaiona sifa ndani yako, ndani yangu, tunakuwa tuna sababu ya kumcha Mungu au kumwabudu Mungu. Imani. Kwa hiyo anasema imani ni hakika. Kwa hiyo tukiangalia mstari wa 6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo sifa ambayo mtu inatakiwa uwe nayo au inatakiwa niwe nayo kama mwabudu, kama mcha Mungu, ni kujaa imani. Lazima ujae imani, kwa sababu anasema kwamba mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa hiyo kama Mungu ataona hatujajaa imani, kama ataona sijajaa imani, ni moja, nimepoteza sifa, kwa sababu yeye haendewi kwa kuona hivi, anaendewa kwa imani, ili kwamba yeye aweze kuonekana katika maisha yako, katika nyumba yako, katika Imani katika huduma lazima ujae nini? Ujae imani. Umejaa imani, unamfahamu Mungu, huwezi kukimbiza vitu hivi, huwezi kufukuzia vitu kama hivi. Lakini kama mtu hujajaa imani, kuna viwango, maanake umepoteza sifa, kwa sababu Mungu anasema kwamba wanaomwendea lazima waamini kwamba yeye yuko. Lakini pia ukisoma katika Warumi anasema kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani. Maana yake Mungu anataka watu waliojaa imani, hata kama yeye hataonekana katika macho ya nyama, hata kama hakijatokea kitu chochote, maana yake imani iliyojaa fulu ile itamfanya mtu asimame, aendelee kusonga mbele, kwa sababu anasema kwa imani hiyo hiyo tutaishi. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatuachia imani hiyo imani ili tufanye nini? Tuishi, ili tuweze kusimama. Haleluya! Imani lazima tujae imani, ndipo tunakuwa tuna sifa za kumwabudu huyo Mungu na kumtumikia huyo Mungu. Kama tutapoteza hizo sifa, basi tunakuwa hatuna sifa za kumwabudu wala kumtumikia. Hebu kwa haraka tutasoma Warumi, ni mstari huo ambao nimeutaja, tutaishi kwa imani. Hebu tuache huo, tusome katika kitabu cha Yuda kwamba kama itafika watu wa Mungu hatutakaa katika viwango vya kumwamini Mungu, na ni ngumu sana Mungu kuishi na mtu ambaye hana imani. Yaani mtu ambaye hana imani, Mungu anaweza wakaachana popote. Mungu anaweza kumwacha popote, kwa sababu anaona kabisa hawana sifa. Tumepoteza sifa ya kumwamini. Anaona haina haja. Soma katika kitabu cha Yuda uone Mungu alichokifanya kwa watu ambao ilifika wakati walipoteza viwango vya imani. Hebu mmoja nisaidie kitabu cha Yuda 1:5. Twende haraka kidogo maana naona muda unanikimbia.
Anasema tena, napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hayo maneno. Anasema hizi ni habari ambazo Mungu alijaribu kuvumilia kwenda na watu wasioamini, lakini akafika hatua akaona anasema tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua, ijapo tumekwisha kuyajua, ijapo tumekwisha kuyafahamu, lakini anasema anapenda kutukumbusha juu ya haya yote ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Maanake tunaona watu hawa waliokolewa kwanza Misri, baadaye ikaanza safari ya kwenda katika nchi ya Kanaani. Kama mimi na wewe tulivyookolewa kutoka katika maisha ya ulimwengu na dunia na dhambi, tumeokolewa huko, lakini baadaye anasema kwamba aliwaangamiza wale wasioamini. Maanake katikati ya kundi kuna watu walijitokeza wasioamini, na inawezekana waliojitokeza katikati ya ile kundi ndio wale waliokuwa wanajaribu kurudisha safari nyuma, kuvunja mioyo watu. Kwa hiyo mpendwa, ni vema kujaa imani ya kumwamini Mungu ili safari iendelee. Sema amina. Amen. Kwa hiyo aliwaua. Hawa ni watu ambao alikuwa amewaokoa. Neno limesema ni watu waliokuwa wameokolewa, sio ambao hawakuokoka. Katika safari, katika kwenda, aliamua kuwatoa. Soma katika kitabu kile cha Hesabu, nisaidie. Katika kitabu cha Hesabu 16:49 tutaona yani Mungu kugairi kwenda na mtu asiyeamini ni ngumu sana, ni ngumu, ni ngumu, haiwezekani. Ni vema mtu wa Mungu uchukue hatua ya kujaa imani. Ni ngumu Mungu kwenda na mtu asiyeamini. Hebu soma kitabu cha Hesabu 16:49. Nataka tujae nini? Tujae imani. Lakini ngoja niende haraka kidogo. Anasema utakatifu. Utakatifu ni maisha safi ya kimungu. Ukisoma katika Petro 1:16 anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Sababu ya Mungu kutuokoa kwamba tuishi maisha matakatifu ndio sababu kubwa ya Mungu kutuokoa. Kwa hiyo ni sifa ambayo inatakiwa mcha Mungu au muabudu Mungu inatakiwa kuwa nayo, utakatifu, kwa sababu huyo Mungu ni mtakatifu. Kama tutakwenda mbele za Mungu bila utakatifu, maana yake tumepoteza sifa ya kumwabudu. Hatuna sifa, sina sifa ya kumwabudu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Maana yake hata kama tunaona hata watu wa duniani hawa wanapokutana, wanakutana mwingine naye analewa na huyu analewa. Akienda ule kwa mfano.
Unakunywa. Kwa hiyo kuna sifa ya mtu na mtu, kuna sifa ya mtu na Mungu. Sifa zile zinawaunganisha. Kwa hiyo sifa mojawapo ambayo katika zote zinazoweza kutuunganisha sisi na Mungu ni sifa ya utakatifu. Maisha matakatifu yanaweza kutuunganisha sisi na Mungu kwa haraka sana. Achana na sadaka, achana na kuimba, achana na nini. Yaani hata kama tukaimba, tukaruka step, tukacheza step, mbona step na shetani naye anacheza step. Tena shetani ana step muda mwingine mpaka tunachukua sisi kanisani tunaleta step zile huku kanisani za kule. Kama ni step, na yeye anaweza kasimama hapa akacheza, akakufundisha hapo hapo, bali cheza kama Diamond. Sio sifa hizo. Kinachotakiwa turudi ni kwenye engo ya utakatifu. Pamoja na yote, pamoja na yote, pamoja na yote. Yaani Mungu akipiga jicho maisha matakatifu, anakuona wewe ni mtu wa maana sana. Na kwa nini, nini kinachokwenda kutokea unapoishi maisha matakatifu? Kwa nini katika ile Zaburi ile anasema kwamba watakatifu, Zaburi ya 16, 16:3 anasema kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio bora. Unakuwa bora, ninakuwa bora kwa sababu ya yale maisha matakatifu. Naomba tuangalie kwa mara ya mwisho hapa, tupite. Naomba tuangalie kwa mara ya mwisho sifa nyingine. Tuwe tumejaa Roho Mtakatifu na neno. Angalia katika Yohana, hebu tuende haraka kidogo watu wa Mungu. Yohana 4:17 tunakwenda kumalizia. Halafu 24, hebu tuangalie hapa. Roho Mtakatifu, sifa nyingine. Lazima ujae Roho Mtakatifu. Sifa mojawapo lazima tuwe tumejaa Roho, kwa sababu yeye Mungu anasema ni Roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kama itakuwa tutakwenda mbele za Mungu hatujajaa Roho, kwa sababu yeye anasema anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Kwa hiyo mtu mwenye sifa ya kwenda mbele za Mungu kumwabudu lazima ajae Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu ni rafiki na watu waliojaa Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Waliojaa Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma katika Zaburi ya 119 12 hadi 13 anasema ni jinsi gani kijana asafishe njia yake. Ni jinsi gani mimi au wewe tusafishe njia? Ni kwa kutii na kulifuata nini? Neno. Kwa hiyo lazima tujae Roho Mtakatifu pamoja na neno. Kama tutakwenda mbele za Mungu bila kujaa Roho, bila Roho Mtakatifu, tumepoteza sifa ya kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu moja anatafuta watu, anasema watu kama hao watakaomwabudu katika roho na kweli ili wamwabudu. Kwa hiyo lazima tujae nini? Tujae Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame.